Michezo oye! Michezo oye! One Tanzanite Football Academy oye! Soka oye! Ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, unajua kwenye michezo hakuna maneno mengi, kwenye michezo kuna vitendo. Ndio maana nilitamani hata hotuba ingekuwa na toa huku napiga danadana, au sio? Si ndio inakuwa sawa? Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ambayo tunakuja kufanya tukio muhimu la kitaalamu na zaidi la kimkakati la uzinduzi wa Akademia ya Michezo, One Tanzanite Football Academy. Bonge la bao. Watanzania tunapenda sana michezo, lakini hatutaki kuwekeza kwenye michezo. Sasa safari imeanza. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa leo. Ametuunganisha kufanya tukio hili muhimu ambalo linatuanzishia safari muhimu sana ya weledi katika michezo. Lakini nataka kuchukua nafasi hii kwa dhati kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kwa kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya kufanya shughuli za michezo. Sio rahisi kihivyo. Nchi hii ingekuwa inachemka vurugu, inachemka mabishano, inachemka uonezi, hakuna haki, huwezi kuona mambo kama haya. Nchi inachemka amani, inachemka furaha, inachemka upendo, watu wana nafasi ya kufurahi, wana nafasi ya kufanya michezo. Ni lazima tuishukuru serikali yetu, ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu haya yafanyike, kwa sababu yako mataifa ya wenzetu mambo hayako hivi, lakini kwetu sisi haya mambo yanawezekana. Tatu, napenda kuwashukuru management ya One Tanzanite Football Academy kwanza kwa uamuzi wao wa kuwekeza kwenye eneo hili, na nimefurahi katika taarifa yao wanasema huu ni uwekezaji. Hakika huu ni uwekezaji. Watu wengi ni waoga kuwekeza kwenye michezo. One Tanzanite Football Academy wamekubali kuwekeza kwenye michezo. Kibiashara, wafanyabiashara wengi wanapenda kuwekeza kwenye biashara ambazo faida inakuja kesho. Unaweka leo, faida inakuja kesho. Kwenye michezo huweki leo, faida inakuja kesho. Ni lazima utengeneze. Lakini wanaokuja baada ya uwekezaji wanapata zaidi. Sasa wenzetu One Tanzanite Football Academy wameamua kuwekeza, faida itakuja baadaye kidogo, lakini wakati huo watu wengi watapata, na muhimu zaidi nchi yetu itapata. Hili ni jambo kubwa sana, na kwa dhati kabisa, kwa niaba ya serikali naomba kutoa shukrani za dhati kwa One Tanzanite Football Academy kwa uwekezaji huu mkubwa na kwa dhamira yenu ya kuhakikisha tunaiondoa soka kutoka hapa ilipo inakwenda kwenye viwango ambavyo dunia inavizungumza sasa. Hatuwezi kuendelea kuzungumza kuwa tumepiga hatua katika michezo kama hatuwekezi kwenye akademia za michezo. Akademia za michezo ndizo zitatutengenezea wana michezo, wataalamu wa michezo. Manake kuna watu wanadhani mtu ukizaliwa basi wewe ni mwanamichezo. Kuna kipaji sawa, lakini pamoja na kipaji lazima kuwe na weledi katika michezo. Kusipokuwa na weledi katika michezo, ndio matokeo ya wale wachezaji ambaye amefundishwa kwa gharama kubwa, ameandaliwa kwa gharama kubwa, lakini anakwenda uwanjani baada ya dakika mbili amepigwa kadi nyekundu, timu inabakia pungufu uwanjani. Huo ni ukosefu wa weledi kwenye michezo. Ni wale ambao ametengenezwa kwa muda mrefu, akipata shilingi 2 baada ya mwaka mmoja anapotea kabisa kwenye ramani ya michezo. Hiyo ni hasara kwa waliomtengeneza, hasara kwa taifa, hasara kwa wazazi wake, lakini ni kwa sababu hakuandaliwa. Ni yule ambaye yuko kwenye kiwango cha juu cha ubora, lakini anautumia vibaya ubora wake. Ni kwa sababu hakuandaliwa kuwa mwanamichezo ambaye atakuwa bora na atakuwa na kipato kikubwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa niaba ya serikali One Tanzanite Football Academy kwa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Naamini safari yetu sasa imenoga. Lakini pamoja na kuwashukuru, nataka kuwapongeza. Nataka kuwapongeza kwa nini? Kwa sababu Hiki mnachokifanya ndicho kinakwenda kutafsiri kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anataka michezo yetu Tanzania iende kimkakati. Michezo yetu haiwezi kwenda kimkakati kama tutaendelea kuifanya kwa mazoea. Ni lazima tuifanye kitaalamu. Sasa hapa tunatengeneza utaalamu katika soka. Mimi nawashukuru sana kwa kufanya tafsiri hii nzuri ya mwelekeo na maono ya Mheshimiwa Rais ya kututengenezea vijana watakaokuwa wana michezo wenye weledi, na mmeanza kuwachukua kuanzia miaka 6 mpaka miaka 16. Hili ndio rika ambalo linatakiwa kutengenezwa mwana michezo. Sio mtu ameshashupaa misuli ana miaka 20 ndio unaanza kumtengeneza kuwa mchezaji, na unataka kashindane na Lionel Messi ambaye ameanza kufundishwa tangu ana miaka 3. Yaani huyu kaanza kujifunza kusema huku anajifunza kucheza mpira. Unataka ushindane naye wewe, ulishajifunza kila kitu, umeshafanya vurugu zote, umeshapata mikutuo yote, baada ya miaka 20 ndio unataka kujifunza mpira. Haiwezekani. Mpira ni mchezo wa wazi, michezo ni kazi ya wazi. Umejiandaa unafanya vizuri, hukujiandaa unakwenda nje, utashindwa tu. Sawa sawa jamani. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa hilo. Niko hapa kuambia serikali inaunga mkono juhudi mnazozifanya. Tutakuwa tayari katika safari yenu hii. Serikali haiwezi kuwa inajenga hizi academy kila mahali duniani kote. Wanachokifanya ni sekta binafsi kuwekeza kwenye akademia za michezo, kwa sababu tumezoea kusema michezo ni afya. Yes, ni afya, sawa. Tunafanya mazoezi, tunafanya jogging, tuna kila kitu. Rafiki yangu James Tulpa naye wana jogging club yao kule, wanakimbia, na yeye mwenyewe anacheza, hata mimi nacheza kila siku, sawa, ni afya. Lakini duniani sasa hivi michezo ni ajira, michezo ni biashara kubwa, michezo inataka uwekezaji. Na sisi serikali tunatafuta wadau ambao wako tayari kuwekeza kwenye michezo. Sasa One Tanzanite Football Academy mmeanza, tutawashika mkono, tutaimba pamoja, tutalia pamoja, tutacheka pamoja, tutafurahi pamoja na tutaendelea pamoja. Nimekusikia unazungumza kuomba eneo la wazi. Najua ni changamoto kubwa, Dar es Salaam maeneo mengi yamejaa, lakini tufanye kazi pamoja. Kwa pamoja tutafanikiwa, tutapata. Hatuwezi kushindwa kupata eneo ambalo litaendelezwa kwa ajili ya vijana wetu kutengenezwa kuwa wanamichezo. Tufanye kazi pamoja. Sisi serikali tupo kupitia BMT, na nawaagiza BMT kuanzia sasa mkae pamoja, bangueni vichwa, mlete mapendekezo serikalini, wapi mnadhani tunaweza kwenda kuweka hiyo miundombinu muhimu na ya kimkakati kwa nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza vijana wetu. Tutalisimamia pamoja na inshallah tutafanikiwa. Kwa upande wa serikali, sisi pamoja na kutengeneza sera nzuri za kusimamia michezo, kutengeneza mazingira mazuri ya kusimamia michezo, hatujakaa kimya. Kwanza niwahakikishie kwenye eneo hili la soka, sisi na shirikisho la soka Tanzania TFF tunafanya kazi kama mapacha. Tupo pamoja. Tulipo TFF wapo, walipo TFF na sisi tupo. Timu zetu za taifa tunapambana nazo pamoja, tunashirikiana. Lakini sisi serikali tumebeba jukumu lingine kubwa la kujenga miundombinu ya michezo. Mnafahamu wote tunavyo viwanja viwili vikubwa hapa Dar es Salaam. Tuna uwanja wa Benjamin Mkapa watu zaidi ya 62,000. Tuna uwanja wa Uhuru zaidi ya watu 23,000. Viwanja hivi vyetu vyote viwili vinafanyiwa ukarabati mkubwa ili virejee katika ubora wake na hata zaidi. Utakuwa ni ubora wa kisasa, manake vimejengwa zamani. Sasa vinakarabatiwa mwaka huu 2024 vitakuwa bora zaidi. Tunavikarabati ili viweze kukidhi viwango vinavyotakiwa vya soka. Lakini pili, tunajenga uwanja mpya Arusha wa watazamaji zaidi ya 30,000. Tunategemea tuende 30, 33 au 35. Uwanja utakuwa wa kisasa Afrika Mashariki nzima. Tunaujenga pale Arusha, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Serikali imeshatoa fedha za kuanzia kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi wa uwanja huu. Tutapata uwanja huu inshallah mpaka mwisho wa mwakani tutakuwa tumefika hatua nzuri ya uwanja kuwa tayari, kwa sababu uwanja huo pamoja na Benjamin Mkapa na Amani Abeid Karume Na uwanja wa Amani kule Zanzibar vitatumika katika AFCON mwaka 2027. Na CAF wanavitaka viwanja hivi viwe tayari mwakani 2025 Disemba. Tunapambana kuhakikisha tunatimiza matakwa ya CAF, ya Shirikisho la Soka Afrika CAF. Lakini pamoja na hayo tunajenga uwanja mwingine Dodoma. Tuliuahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Serikali hii ni serikali ya vitendo, tunatekeleza. Tupo katika hatua za mwisho za kumalizana na mkandarasi ili kazi ianze pale Nzuguni. Tutajenga uwanja wa watu zaidi ya 30,000, uwanja wa kisasa kama utakavyokuwa wa Arusha. Kwa hiyo hizo ni juhudi za serikali. Lakini hivi ninavyozungumza nanyi hapa Dar es Salaam, kulingana na matakwa ya CAF, tunakwenda kujenga viwanja vitano vya mazoezi, kwa sababu ili uwe mwenyeji wa AFCON lazima uwe na viwanja vitano kwenye kila uwanja utakaotumika. Kwa Dar es Salaam tutajenga Leaders Club, tunajenga Gymkhana, tunajenga Farasi, tutajenga Tirdo, na tunaangalia pia uwezekano wa kujenga pale chuo cha polisi au law school pale, ili tuwe na jumla ya viwanja vitano ambavyo vitatumika katika AFCON. Lakini pia tutajenga viwanja vingine vitano vya mazoezi pale Arusha mjini kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Arusha. Tutajenga pia viwanja vingine vitano Dodoma kwa ajili ya mazoezi. Viwanja hivi vitatumika kwa AFCON sawa, lakini baada ya hapo kutakuwa na matumizi yatakayoendelea kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Serikali inataka kuwekeza fedha nyingi, ni zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kuvitengeneza hivi viwanja viwe katika ubora. Sasa hatuwezi tukavitengeneza afu baada ya hapo tukaviacha watu wakaanza kuwa wanafanya mambo ya kuharibu ubora wake. Lazima tuvilinde viendelee kutumika kwa ajili ya kuendeleza michezo. Sasa nimesikia ombi lenu la One Tanzanite Football Academy kuwa sehemu ya kamati ndogo za AFCON. Hilo limekwisha.
Kuweza kwa manufaa ya taifa zima kwa ujumla kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza wakalelewa malezi ya kisoka. Ndugu mgeni rasmi, hapa hatimaye tumefika na tumefika siku ya uzinduzi, siku ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa hamu kubwa sana. Tunafarijika sana kwa wewe kukubali kuungana nasi katika siku hii muhimu sana kwa ustawi wa michezo nchini. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia asubuhi ya leo na kwa maisha yetu yote tutafuata na pamoja nasi ulimwengu wote, Mungu akipenda, utafuata falsafa kuu ya soka ambayo imejikita katika mawasiliano ya kibinadamu na ya ustaarabu. Naomba nirudie, mawasiliano ya kibinadamu na ustaarabu. Soka mara nyingi tukiangalia, tukifurahi, tukiongea, tukitaniana, tunaona tu ni jambo ambalo linapita, lakini soka inafikisha mawasiliano makubwa sana ya kibinadamu na ya kiustaarabu. Ndugu mgeni rasmi, kama wadau wa sekta binafsi, One Tanzanite Football Academy tunapongeza sana juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa ajira kwa vijana na hasa uwekezaji katika michezo. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo umeweza kujizatiti kuisapoti sekta ya michezo. Ndugu mgeni rasmi, One Tanzanite Football Academy ilisajiliwa kwa cheti cha usajili namba BMT nambari 13713 tarehe 27 Februari mwaka 2024 chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Akademi yetu imelenga kuendeleza kizazi kijacho cha nyota wa soka ambao wanaweza kushindana hatua mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Tukiwa na makocha wetu wazoefu, tumejitolea kutoa mafunzo na ushauri wa hali ya juu kwa wanasoka wetu wachanga. Tulianza mafunzo tukiwa na watoto 6 tu. Narudia hapo, tulianza mafunzo tukiwa na watoto 6 tu katika viwanja vya chuo cha ardhi, ambao kwa namna moja au nyingine ni watoto wetu binafsi na watoto wa marafiki zetu. Walikuwa 6 siku ya kwanza. Uanzilishi kwa namna moja au nyingine tumeweza kujipa moyo, tumeweza kujikita kwenye malengo ambayo tumeyapanga. Na tarehe 12 ya Januari 2024 ambayo ilikuwa ni siku ya Mapinduzi, ndio siku ambayo tulianza na siku ambayo tutaendelea kuienzi na kuikumbuka Sio tu kwa sababu ilikuwa ni siku ya mapinduzi, lakini vile vile ilikuwa siku ya mapinduzi ambayo yaliweza kuleta chachu kwenye uanzishwaji wa One Tanzanite Football Academy. Kwa sasa hivi tuna vijana au niseme watoto zaidi ya 60 ambao tumekuwa nao kwa hii miezi 6. Kwa hiyo ukiangalia tulianza na watoto 6, sasa hivi tuko mara 10 zaidi ya watoto 6 ndani ya miezi 6. Lengo letu au lengo la kituo chetu ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuhudumu vijana wenye talanta wa nchi nzima. Tunajua hilo ni lengo kubwa au ni vision kubwa, lakini sisi kwa namna moja au nyingine na kwa support ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaamini tutaifikia. Ndugu mgeni rasmi, One Tanzanite Football Academy ina malengo kadhaa kama ifuatavyo: kutambua na kukuza vipaji vya vijana vya soka kote nchini, kuwapa ujuzi na fursa zinazohitajika ili kufanya vyema katika mchezo wa soka, kuchanganya mafunzo ya mpira wa miguu na elimu ya kitaaluma na ukuzaji wa tabia, kuhakikisha ukuaji kamili wa vijana wetu kuwa vijana bora katika jamii. Kuwa vijana bora katika jamii. Kwa hiyo sisi hatuangalii tu soka kama soka ambalo linaangaliwa, lakini tunaangalia vile vile kuandaa vijana hawa na vijana wa Kitanzania kuwa vijana bora katika jamii. Lengo la tatu, kuendelea kukuza hisia ya jamii kuhusu soka na kufanya kazi pamoja kati ya wanasoka wachanga, vilabu vya soka na wadau wote wa mpira wa miguu nchini na kuhimiza ushiriki wao wa dhati katika huduma ya jamii na programu za uhamasishaji na uzalishaji. Ndugu mgeni rasmi, kama wote tunavyoelewa kwamba vijana hawa ni taifa ambalo linakuwa, na taifa hili tunatakiwa tuliandae vile vile kuzalisha mali. Kwa hiyo kama One Tanzanite Football Academy tunaangalia masuala ya soka, tunaangalia masuala ya uchumi, yani uzalishaji, lakini vile vile tunaangalia namna bora ya makuzi katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 iliyosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, vijana walio na umri wa chini ya miaka 25 ni asilimia 60 ya idadi ya watu nchini ambayo inakaribia sasa hivi milioni 65. Kwa namna hiyo asilimia 60 ya almost wa Tanzania milioni 65 ni asilimia kubwa sana. Nchi yetu ina maana kwamba ni nchi ambayo vijana ni wengi waliokuwa chini ya miaka 25 kuliko rika nyingine zote, na lazima uandae vijana kwa namna moja au nyingine waweze kuwa nguzo kuu ya kuendeleza taifa hili. Sisi tumeamua kujikita kwenye hilo kama One Tanzanite. Ndugu mgeni rasmi, kuanzishwa kwa One Tanzanite Football Academy kunazingatia umuhimu wa kuwa na matokeo chanya na makubwa katika sekta ya michezo na jamii kwa ujumla, huku idadi ya vijana chini ya umri wa miaka 25 wakiwa zaidi ya milioni 60 ya watu wote. Tunaamini One Tanzanite Football Academy imekuja wakati mwafaka kuiunga mkono serikali kwa kusaidia vijana katika nyanja za kijamii na kiuchumi kwa kutoa jukwaa kwa ajili ya vijana wenye vipaji kustawi na kuwa jukwaa la kuendeleza vipaji. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kwa kushirikiana pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaweza kufanikiwa kutumia mtaala maalum wa soka ambao unatumika na Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF. Tunaamini kabisa kwamba mtaala ule wa Chama cha Mpira wa Soka Tanzania ndio mwongozo na nguzo kuu ya huko tunapotaka tuelekee, ndio ahadi kuu inayotufikisha kwenye maendeleo ya soka nchini. Na sisi kwa namna moja au nyingine na kwa umuhimu pekee tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kushirikiana na TFF kwa kutumia mtaala, kwa kutumia wataalamu wa ndani na nje wa TFF ambao wao wataweza kufikisha ujumbe tunaofikisha sisi kwa vijana kwa kutumia mtaala ule. Kuimarisha ubora wa soka la Tanzania kwa kuendeleza wachezaji wenye mafunzo na ujuzi wa kutosha ambao wanaweza kushindana katika kiwango cha juu tunapojiandaa kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Wote tunaelewa kwamba Tanzania na nchi marafiki wa Afrika Mashariki tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027. AFCON sio kitu cha mchezo, ni jumuiko la wanasoka, wanajamii, biashara mbalimbali duniani.
Na nasisitiza duniani, inaitwa AFCON lakini ni swala la kidunia. Sasa dunia ikiwa inaiangalia Tanzania kisoka, ina maana kwamba sisi wote wadau wa soka lazima tujiandae kuangaliwa. Sasa sisi tunaandaa vijana, tunajua bado sasa hivi ni kama miaka mitatu niseme na nusu imebaki, basi tunaamini kabisa kwamba kwa mchakato tunaoenda nao tutakuwa tayari na sisi kama wadau wa soka kuhakikisha AFCON 2027 inaenda vizuri. Tunaelewa hivi karibuni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Waziri wa Michezo Dr. Damas Ndumbaro walizindua kamati ya uongozi na maandalizi ya AFCON. Tunalielewa hilo, tunaliheshimu, na sisi kama wadau tungependa sana kuwa moja kati ya kamati ndogo ndogo katika AFCON. Tuko tayari, tumejipanga na tunaomba hilo kwako mgeni rasmi, kama utaridhia basi tusiachwe nyuma. Kuhimiza shughuli za kimwili na maisha ya afya miongoni mwa vijana, kuchangia ustawi wa jumla wa jamii yetu ni moja kati ya nguzo zetu, lakini vile vile kuunda nafasi za kazi na kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia shughuli na matukio yanayohusiana na michezo. Sote tunajua kukiwa kuna mchezo mmoja wa soka, kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi ambazo zinaendelea, kuanzia wale washabiki wanaokwenda kuangalia soka wanakwenda na usafiri, kuanzia wale ambao wanapika vyakula mbalimbali na kuuza mambo mbalimbali kwenye viwanja na nje ya uwanja, nao wanaingiza kipato ambao kinatokana na soka. Marefa, wanauza jezi, watu wa matangazo ya TV, waandishi wa habari kwa namna moja wanapata ajira kutokana na mchezo mmoja tu. Kwa hiyo ukiangalia multiplier effect ya mchezo mmoja wa soka ambao utachezwa uwanja wa Taifa, timu ya taifa ya Tanzania ikicheza na timu ya taifa ya Misri, kuna multiplier effect ambayo inatokea si chini ya watu milioni 1 wanafikiwa kwa namna moja au nyingine ya mchezo ule kwa kiuchumi, na sio tu kwa kuangalia ule mchezo. Sisi tumeliona hilo na tunaamini kabisa kwamba tungependa kuwa kwenye mnyororo wa thamani kwenye kuhakikisha hilo linatokea. Ndugu mgeni rasmi, ningependa kuikumbusha hadhira hii yote kwamba watu wa rangi, mataifa, imani na mwelekeo tofauti huwakilishwa kila mara katika soka na katika mabara yote kushiriki matukio ya kusisimua ya soka duniani. Nasi tunaahidi kudumisha utamaduni huu. Soka halimgawi mtu kwa rangi yake, soka halimgawi mtu kwa imani yake, kwa dini yake, kwa urefu wake, kwa ufupi wake, kwa lugha yake. Soka inaongea lugha moja ambayo ni lugha ya soka, au niseme lugha ya mpira wa miguu. Hapa tuna vijana ambao wengine wametoka Buza, wengine wametoka Mtoni Kijichi, wengine wametoka Boko, wengine wametoka maeneo ya Kimara, na wote leo wameweza kujumuika hapa kwa sababu ya mchezo wa soka. Ndugu mgeni rasmi, One Tanzanite Football Academy inaomba sana wizara yako iendelee kushirikiana na mikoa, wilaya, kata na mitaa kudumisha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo nchini. Ni muhimu sana kwa ustawi wa vijana na kwa ustawi wa jamii ili kuimarisha miili yetu na kuwa na afya njema. One Tanzanite Football Academy tunaomba kama itakupendeza basi uweze kutusaidia kupata eneo la wazi ambalo tutaliendeleza kwa kujenga kiwanja cha mpira wa miguu. Kiwanja hiki kitasimamiwa na sisi pamoja na kuhakikisha jamii inayotuzunguka inanufaika. Na naongelea au tunaongelea kama One Tanzanite Football Academy uwanja wa mpira wa miguu. Hatuongelei pitch, tunaongelea uwanja stadium. Tuko serious na tuko makini kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Kwa hiyo ndugu wadau wote ambao mko hapa, mmefika hapa kwenye uzinduzi, naomba niwahakikishie haya ambayo tunayaongea leo tarehe 13 mwezi wa 7 2024 kwamba One Tanzanite Football Academy tuko tayari tukipewa eneo kujenga kiwanja cha mpira ambacho kina facilities zote. Na nikisema facilities zote namaanisha kwamba kiwanja ambacho kina shule ya michezo, kiwanja ambacho kina hostel ya kuweza kuhosti vijana wote ambao
Wazazi, wageni waalikwa na watu muhimu sana kwa maana ya wachezaji, habari za asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Leo nimeamka nilikuwa naumwa sana kichwa sana sana, lakini pamoja na kuumwa kwangu kichwa nikasema kwa sababu ni shughuli ya vijana siwezi kuacha kukosa, nikaona nije mwenyewe. Kwenye maisha ya mpira wa miguu tunasema hakuna shortcut. Kama huwezi kuwekeza kuanzia kwenye grassroots, maana yake chochote kitachotokea huko mbele kitakuwa kina mapungufu mengi sana. Kwa hiyo ndugu zetu wa One Tanzanite Football Academy, ninaomba niwapongeze sana sana kwa uamuzi huu mkubwa. Nimekuwa naongea kwa muda mrefu na ndugu yangu hapa Elijah. Mimi huyu ni classmate wangu, tumesoma EGM pale Milambo High School. Najua ni mdau mkubwa wa mpira wa miguu. Kwa maisha yote ambayo tumekuwa tukikutana naye, amekuwa na ndoto na alikuwa mara nyingi anapenda kusema bwana katibu, kwa nini hatufanikiwi, hatuna program nzuri za vijana na mambo mengineyo. Kwa hiyo kwa kweli nimeona leo hii ametekeleza ndoto ambayo ameishi kwa muda mrefu yeye na wenzake. Sasa kwa sababu mimi sio mgeni rasmi, sitaki kuchukua nafasi kubwa. Mimi nitaongea vitu vichache sana. Cha kwanza ni kwamba TFF, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wadau wote wanaowekeza kwenye mchezo wa mpira wa miguu hususani kwenye program za vijana. Na kwa hilo nimekuja na mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Baada ya mwaliko huu nilimwambia TD ni vyema twende pamoja. Kwa hiyo TFF tutahakikisha kwamba jicho letu kila wakati litakuwa linaangalia kwenye academy ya One Tanzanite. Tutahakikisha tunasaidia kwenye ishu za mafunzo na hata pale ambapo kutakuwa kuna mahitaji ya vifaa ambavyo yako ndani ya uwezo wetu, sisi kama TFF tutahakikisha tunawasaidia wadau hawa ambao wameamua kuwekeza resources zao kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa nchi hii unasonga mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuanzia tumekubaliana na mkurugenzi wa ufundi wa TFF, walimu wote ambao wanafanya kazi kwenye kituo hichi tutahakikisha kwamba wanapata mafunzo kwenye kituo chetu pale Tanga, lakini sio tu mafunzo ya kawaida, vile vile mafunzo ya vitendo, kwa sababu tayari TFF ina National Academy ambayo iko pale Tanga. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao watanufaika kwenda kujifunza kwa vitendo ni pamoja na makocha ambao wako kwenye kituo hiki. Tunataka kuhakikisha kwamba nguvu ambazo mmeziweka hazipotei bure. Itakuwa ni kazi bure kuwekeza nguvu kukusanya vijana ambao wana vipaji na kuja hapa, lakini wakafundishwa na walimu ambao hawana umahiri wa kufundisha kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni kati ya maeneo ambayo sisi kama TFF tutahakikisha hilo tunalifanyia kazi. Lakini vile vile sisi tuna mtaala wa kufundisha vijana wa TFF. Tutakaa na wenzetu hapa One Tanzanite Football Academy kuona namna ambavyo program za vijana zinatakiwa zifanywe. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba uwepo wa TFF utakuwepo wakati wote kwenye kituo hiki, kwa sababu hichi kituo mnaweza mkasema ni chenu, lakini sisi kwetu kama wasimamizi wa mpira wa miguu, kituo hichi ni kituo cha Tanzania, kwa sababu vijana wataopatikana hapa watawakilisha timu zetu za taifa huko baadaye, na hususan kipindi hiki ambacho World Cup ya Under 17 itakuwa inachezwa kila mwaka na Afrika ina nafasi 10. Kwa hiyo kwa initiative za namna hii tunaamini kwamba kuanzia mwaka 2025 kila World Cup ya vijana under 17 Tanzania itakuwa ni miongoni mwa washiriki. Naamini muda sio rafiki, nimalize kwa kusema tu kwamba TFF kama mchango wetu kwenye kituo hichi tutatoa mipira 50 size 4 siku ya Jumatatu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Leo kuzindua rasmi safari njema ambayo inaanza na wema na baraka za Mwenyezi Mungu, na hasa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atabariki shughuli hii ya leo. Genesis Schools, kauli mbiu yetu au moto yetu Every child counts and every moment matters. Kila mtoto kwenye jamii yetu ni mtu muhimu sana, na kila dakika ni muhimu sana kwa makuzi yake kiroho, kimwili na kimaadili. Hivyo kauli mbiu ya One Tanzanite, Nurturing Talents, Creating Champions, inakwenda sambamba sana na ile kauli mbiu yetu ya Genesis Schools ambayo ni shule ya kimataifa ya mchepuo wa Cambridge, na michezo ni sehemu muhimu sana ya makuzi ya mtoto, na ndio maana tuko tayari kuanza safari hii ya One Tanzanite ili kwa pamoja tuweze kukuza vipaji vya watoto wetu, tuweze kutengeneza magwiji ambao watajulikana kimataifa, lakini tuweze kutengeneza roho za Watanzania wapenda michezo, wenye maadili na wenye kuleta amani. Tuko pamoja katika safari hii na nina uhakika ni safari njema itakayoleta matokeo chanya kwa nchi yetu na hasa hasa kwa watoto wetu hawa ambao leo tuko nao hapa na wale watakaojiunga nako baadaye. Kila mzazi ajione hapa ni nafasi ambapo akimleta mtoto baada ya miaka si mingi, muda si mrefu, sio kwamba atakuwa tu mahiri, lakini vile vile atakuwa raia mwema. Nawashukuruni sana, tuanze safari pamoja. Genesis Schools tuko pamoja. Asanteni sana.